Yo, mambo vipi mtazamaji wa Jahalia TV, another beautiful Thursday, na leo ni Alhamisi nyingine tena bwana, tupo kwenye kipindi cha Tupo Studio. Tupo Studio ni kipindi cha kwanza kabisa hiki na tunakuletea celebrities mbalimbali kwenye game, kwenye industry ya muziki, kwenye mambo ya siasa, mambo mbalimbali ya social medias. Kikubwa zaidi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare ili tuweze kupata watu wengi zaidi, tuweze kufikisha channel yetu mbele. Okay, leo tupo na msanii bwana kutoka pande za Geita. Unajua ni nani? Usisahau bwana, usikose kuangalia. Upo na mimi David Malume kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Yo, twende break fupi kidogo then tunarudi kumwona msanii wetu. Okay, back again. Leo bwana, kipindi cha Tupo Studio tupo na mwanetu bwana ABBYVANNY kutoka pande za Geita. Ni msanii mkubwa ambaye tumeona akifanya vizuri kwenye upande wa YouTube akiwa na numbers nyingi. Tumeona akiwa ni moja ya Geita best, tukisema watu wa wasanii wakubwa Lake Zone, naye tunamweka kwenye top 10. Na leo bwana tupo naye hapa studio kupiga naye story mbili tatu na utafahamu mengi kutoka kwake. Okay, inakuwaje bro?
Kama kawa.
Fresh.
Nyama.
Mishes zinaendaje?
Fresh, namshukuru Mungu.
Karibu bwana hapa studio. Kwanza tunashukuru kwa kuitikia wito na leo tunataka tupige story mbili tatu bwana.
Yeah. Yes, nashukuru sana sana sana.
Okay, tukianza na swala la background.
Yeah. Yeah.
Unaitwa ABBYVANNY. Yes, labda kuna watu hawakufahamu kwa majina yako uhalisia. Pengine wewe ni mtu wa wapi? Tunataka tufahamu maybe, au huenda ndo jina lako hilo, tupate nini maana kidogo ya ABBYVANNY na ili happen kutokea wapi?
Alright, mimi naitwa, jina langu halisi kabisa la nyumbani naitwa Abu. Abu, na ni mzaliwa hapa hapa Geita, japokuwa kabila langu sio la hapa, ila nimekulia hapa ndani Geita.
Okay.
Of course ya ABBYVANNY ilitokana na nickname, alikuwa ni kakaangu anapenda kuniita Abi, kwa sababu ile Abu ni kirefu cha Abubakar. Kwa hiyo alichukua baadhi ya herufi akazifupisha fupisha akawa ananiita Abi. Ile Vani mimi niliongeza mwenyewe tu, mimi kama mimi, lakini Abi ilitokana na my brother. Ya, anaitwa Yasin.
Okay.
Nadhani yupo ananisikia.
Yes, imekaa poa sana ABBYVANNY. Ni jina linalo sound good kinoma.
Yeah.
Okay. Tukija hapa upande wa umri, labda una miaka mingapi? Yes.
Mimi na miaka 27.
27, yes.
Yeah.
Bado kijana kabisa.
Yeah, still young.
Okay, kwenye industry ya muziki una muda gani?
Yeah, kwenye industry ya muziki nina almost miaka 5 sasa hivi. Yeah, yeah.
Okay, ambapo ngoma yako ya kwanza uliachia muda gani? Niliona ulifanya collaboration.
Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Bado. Yeah, hiyo nyimbo sijaitolea video, ilitoka tu audio, ndio nyimbo ambayo ilinitambulisha katika usanii.
Yes, niliona ilitoka right video.
Yeah.
Okay. Tukija kwa upande mwingine bwana, kwenye maisha, unajua kwenye maisha kuna changamoto.
Yeah.
Vipi ulivyogundua wewe, uligundua gunduaje kipaji chako kwamba yes naweza kuimba, na baada ya kugundua kipaji chako ilileta madhara gani labda kwenye familia hapo? Yani nataka tupate ka story kidogo hapo, jinsi ulivyogundua kipaji chako na vipi baada ya kugundua kipaji chako familia au jamii ilikuchukuliaje?
Okay, alright. Mimi nimezaliwa na kipaji cha muziki. Nafikiri hata familia yangu inajua.
Okay. Yes.
Nilikuwa na vipaji viwili. Pia nilikuwa nacheza mpira. Na kucheza mpira sana sana.
Unagusa boy.
Sana sana. Yaani mpira, na nilianza na mpira of course tangu utotoni.
Nakubali. Yes.
Lakini baadhi ya watu walikuwa wanajua mimi naimba. Nilikuwa nafanya mambo ya kwenye kaswida, naimba kaswida sana, nimepiga mambo ya dufu. Na pia nilikuwa naimba kaswida chuoni huko katika madrasa za Kiislamu.
Ndio.
Kwa familia yangu ilikuwa inajua tayari mimi na kipaji cha kufanya cha kuimba.
Okay.
Of course baada ya kuamua kuingia kwenye game niliacha mpira. Ya, ilikuwa ni mwaka nadhani 2017 kuelekea 18. Niliamua niache tu mpira nianze kuimba. Hakuna effect yoyote ambayo iliyotokea kwa sababu familia yangu wanajua na kipaji na of course they are just supporting me kwa sababu wanajua nini maana ya kipaji.
Okay.
Familia inajua nini maana ya kipaji, kwa hiyo hawana kipingamizi, wanaona nafanya vizuri na matokeo waliyaona na mpaka sasa hivi wanaona, of course wananisupport mpaka sasa hivi. Sijawahi kupata nani negative vibe kutoka kwenye familia yangu. Dada zangu, kaka zangu, wazazi wote wana support and they are just giving me blessings.
Yes.
Hakuna mtu aliye kusema kwa nini unafanya muziki imekuwa mbaya. No, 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 no.
Watu nashukuru Mwenyezi Mungu, hilo ni jambo moja la kujivunia pia. Wanatambua thamani ya muziki. Ya, wameona mifano baadhi ya wasanii wakubwa wametoka, wana pesa, wamesaidia familia zao, wanaishi maisha mazuri. So na wenyewe wakaona, wakaamini kwamba na mimi naweza nikafanya hivyo, wakanipa baraka zote. So na ndio maana nafanya muziki mpaka kufa.
Okay. Yeah, una declare kabisa music for life.
Yeah, yeah.
Nimeipenda hiyo. Okay. Tukija kwenye life ya muziki sasa, baada ya kuingia kwenye muziki, kwamba umeamua kuingia maisha yako yote kwenye muziki, vipi, changamoto gani ulizokutana nazo hapo mwanzoni kwenye kuingia muziki mpaka hivi sasa umepata jina?
Yeah.
Hapo mwanzoni kwenye kujitafuta, unajua kujitafuta ni kazi kinoma.
Yeah, sure.
Okay, uli hustle vipi hapo na changamoto gani ulikutana nazo?
Mimi niseme bahati nzuri wakati naanza game, nishukuru tu mashabiki walinipokea vizuri kwa sababu hata nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ni audio, ilipokelewa vizuri, ikaenda watu wakatupokea. Na nyimbo ya pili ilikuwa ni video na ni wimbo ambao unatambulika sana na Geita na mipaka mingine, unaitwa Navavanya.
Yes.
Ulienda viral sana, ulinitambulisha, watu wakanipokea vizuri.
Huo wimbo nakumbuka ulitrend kinoma Lake Zone huko, ilikuwa kila kona ukipita ni okay.
Yeah. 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 After that, changamoto kubwa ya mziki kikweli ni nani, uwekezaji. Hiyo ndio changamoto kubwa kwa sababu mziki unahitaji fedha ili ufanye mambo yako kwa haraka, kwa muda mwafaka, vitu vyenye quality, uende mbali, usikike zaidi kwa mapana, inahitaji kuwa na pesa. So ndio maana yani kungekuwa na pesa nadhani hata nisingekuwa ni siko katika eneo hili hapa sasa hizi.
Okay.
Yes, of course, lakini tunazitafuta na tutazipata. Ni inahitaji muda, mziki unahitaji muda.
Kabisa.
Utafute pesa, uwekeze. Kwa hiyo ndio changamoto. Ukiweza kumudu pia unapita.
Okay. Umezungumzia hapo nyuma swala la pesa na tunaona sasa hivi issue unaofanya ni muziki.
Yeah. Yeah.
Ukiachana na muziki huku nyuma unafanya issue gani ambayo inakuingizia pesa ili uweze kuwekeza kwenye muziki?
Ya, mimi na biashara zangu personal lakini siwezi kuzimention hapa.
Yes.
Mwanzo nilikuwa na biashara ya duka la nguo.
Yes.
Of course nilifunga nikabadilisha biashara ambayo biashara yangu inahitaji privacy kidogo, ambayo ni siri yangu mimi kwa sababu kuna mtu tunafanya naye ambaye ni ndugu yangu.
Okay.
Yes, kwa nikitaka kulielezea hilo litahitaji kuwa
Ni illegal lakini isije ikawa ni illegal.
ni illegal, hakuna biashara haramu hapa, hakuna.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Hapo umekaa poa sana.
Yeah.
Na tukija kwenye swala la muziki, ni ngoma gani yako ambayo unaikubali sana kwenye muziki kati ya ngoma? Kwanza ngoma ulizotoa mpaka hivi sasa ni ngoma ngapi? Na kati ya hizo ngoma ni ngoma ipi unaikubali kinoma?
Mpaka saizi nafikiri nimetoa ngoma kama 5, 6 na ambazo nikisema ngoma ina maana zimetambulika kwa jamii, wanazitambua, kila mtu anaweza akawa anazijua.
Okay. Lakini huku nyuma inaonekana zipo nyingi za kutosha.
Yeah, kule library yangu kuna nyimbo nyingi sana sana sana, almost karibia nyimbo 40 kuelekea saizi ambazo zijatoka.
Okay.
Nyimbo ni nyingi sana, umeona, zinahitaji maandalizi.
Kweli.
Of course katika nyimbo hizo ninayoipenda mimi nyimbo yangu moja ni Platinum.
Okay.
Yes, ngoma yangu inaitwa Platinum. Hiyo ni ngoma yangu favorite kabisa toka moyoni, anytime any day.
Na
Ile ni nyimbo yangu katika nyimbo zangu ambazo nimefanya, ile hii nyimbo ambayo ninaipenda mimi binafsi.
yes. Hiyo nyimbo nimejaribu kupita kwenye ukurasa wako wa YouTube, nimeona ni nyimbo nzuri kweli, inafanya vizuri na pia ina numbers nyingi sana ambazo zimesogeza na nahisi kati ya ngoma ambayo imesogeza akaunti yako kwa sehemu kubwa ni hiyo.
Yeah. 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 Yeah.
Okay, tukija kwenye content ya ule wimbo Platinum, ni ulifikiri nini kwanza kutumia ile content na yani ile content vipi ulifikiria nini?
Yeah.
Maana ni content ngumu kweli kwa mtu kuamua kuiweka.
Yeah, of course wakati natengeneza ule wimbo nilifikiria tu kwa sababu niliwaza Diamondplatnumz, kwa sababu ule wimbo unahusu maisha ya Diamondplatnumz. Diamondplatnumz ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania.
Yes.
Hilo halipingiki. Kuna baadhi ya wasanii ni wakubwa pia, lakini Diamondplatnumz ni msanii mkubwa ambao ana inspire vijana wengi sana.
Ndio kabisa.
So nilikaa mimi kama msanii nikatumia ubunifu wangu kwamba nitengeneze ni wimbo ambao utahusu maisha yake halisi ili kuwa inspire zaidi vijana ambao wanataka kupambana kupitia maisha ya Diamondplatnumz. Ni wa inspire kwa sababu amepitia mambo magumu pia, lakini hakukata tamaa mpaka amekuwa hapo top artist.
Yes.
Kwa hiyo nilisema nikiimba maisha ya Diamond nitawainspire na vijana wengine wenye ndoto za kuwa kama Diamond kwenye nyanja tofauti tofauti, kwamba inawezekana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu kubwa ya kutengeneza ule wimbo. So nikakaa chini nikaandika.
Okay, hiyo imekaa poa sana, ni content unyama sana.
Yeah.
Pia mtazamaji wangu unaweza ukaenda kucheck kwenye ukurasa wake wa YouTube, ngoma inaitwa Platinum.
Yeah.
Okay, turudi kwa upande mwingine kwenye hiyo ngoma, vipi uliwahi kumshirikisha bro, kumDM labda au kuna replies zozote ambazo aliweza kutoa kwenye ile ngoma?
Yeah, of course wakati natoa ile nyimbo, kitu ambacho ni kwangu ni kumbukumbu mpaka leo.
Ndio.
Diamondplatnumz alikuja kwenye page yangu kwenye baadhi ya posti niliposti, akacomment pale.
Okay.
Nashukuru, na alichukua ile nyimbo akaweka Insta story.
Okay.
Yes, of course nilikuwa yani ilikuwa ni magic kwangu na ni kitu ambacho sikutarajia. Kwa nilifurahi sana. Kwa sababu hata nilikuwa na account ndogo, mfano Instagram. Baada ya kuweka Insta story nilikuwa na account na followers 4,000.
Okay.
Baada ya masaa kadhaa nilikuta account imesogea, watu wamenifollow mpaka 14,000. Yani kutoka kwenye 4,000 mpaka watu 10,000 wapya nikapata wakanifollow. Yes, kwa hiyo kile kitu kimebaki kwenye historia na huwa nafurahi sana nikikumbuka.
Okay.
Na pia nika notice kwamba diamondplatnumz ni msanii mkubwa sana. Imagine mtu anakuweka Insta story tu una gain followers kama wale.
Na
Yani yeye angekuweka kwenye page labda akachukua time kukupromote. So nimejifunza vingi sana kupitia ile nyimbo.
okay, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Shout out kwako bro diamondplatnumz kokote uliko.
Yeah. Sure.
Okay, tuje kwa upande mwingine.
Yeah.
Kwenye industry ya muziki, labda hapo ulipofikia kwenye hii stage, unatamani kwenda mbele zaidi au umelizika hapo ulipofika?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua kila mmoja ana matamanio yake.
Yeah.
Unaweza ukamwona mtu kwamba huyu yupo chini sana, lakini kumbe yeye kila kitu anakichukulia kwa ukubwa zaidi, ni anaona ndo malengo yake alipokuwa anataka pale.
Yeah.
Na pia kwenye hilo swala la industry ya muziki, role model wako mkubwa sana hapa Bongo ni nani?
Okay, ngoja nijibu swala kwanza kwanza.
Okay.
Mimi matarajio yangu ni kuwa msanii mkubwa sana
Ndio.
Tanzania, Afrika, hata duniani. Ndio matarajio yangu. Hapa nilipo ni padogo sana sana sana. Yaani ni padogo, ndoto yangu sio hapa, ndoto yangu ni kubwa sana. Kwa hiyo nina mambo mengi najipanga ili niweze kufikia ndoto yangu. Hicho ndio kikubwa. Na pili, role model wangu wa muziki nisifiche, mimi ni shabiki mkubwa wa diamondplatnumz na role model wangu wa muziki ni diamondplatnumz.
Okay.
Kwa sababu diamondplatnumz amefanya muziki umekuwa biashara. Muziki unatoa watu, muziki unaingiza pesa.
Ndio, ndio.
Once watu walikuwa wanafanya muziki, wanaimba, wana vipaji vizuri sana, lakini hakuna wasanii walikuwa wanafikia mafanikio kama alionayo yeye sasa hivi. Kwa amesababisha watu wengine tuone kwamba kumbe muziki ni maisha. Hata walikuwa waamini muziki. Kuna baadhi ya watu zamani walikuwa wanaona muziki ni kama vile uhuni.
Ndio kabisa.
Lakini sasa hizi mtu anapomzungumzia diamondplatnumz, hata kwa babako anamuogopa, bilionea yule.
Yeah.
Na ametokana na muziki. Kwa hiyo mtu lazima akiona mtu ana kipaji anaanza kumheshimu kwamba lazima hii inaweza ikawa pesa ya kesho.
Kabisa pesa hiyo.
Yaani hata kama kuna mzazi akisikia mwanae anaimba, hawezi hata akambania akasema acha ujinga. Anajua kumbe anaweza akafika akawa kina Diamond, akawa kama kina Alikiba, kina Harmonize na watu kama hao. So hayo yote yametokana na diamondplatnumz, kwa sababu pia amewaleta kwa wasanii wakubwa kama kina Rayvanny, kina Harmonize kwenye game, kina Zuchu, kina Mbosso.
Ndio.
Yaani lazima ni yani navutiwa naye na yani napenda sana niwe kama yeye. Kwa role model wangu mimi ni yeye, na ana sababu nyingi sana za kumuelezea, lakini kwa hapo leo tuishie hivyo.
Okay.
Yeah.
Na hiyo imekaa poa sana.
Yeah.
Na turudi tubaki hapo hapo kwenye industry ya muziki.
Yeah.
Tumeona kwenye industry ya muziki kwa Bongo Flava hapa ni kuna competition nyingi sana.
Yeah.
Na tukiangalia kila mkoa, kila wilaya, hata pia nchi kwa nchi, mabara kwa mabara, duniani nzima competition ni kubwa kinoma.
Yeah. Yeah.
Tukija kwenye mkoa wa Geita, kuna wasanii wengi naamini vipaji havijajificha.
Yeah.
Okay, kwa wewe labda kuna mtu una bifu naye kwa msanii hapa Geita au Lake Zone tuseme, una bifu naye, mshawahi kuingia quarrels kidogo na msanii?
Sijawahi kuwa na beef na msanii yote wala sitarajii kuwa na beef na msanii. Labda mimi natarajia kuona challenge ya kazi. Hicho yani tuwekeane challenge kwamba anafanya vitu vikubwa na mimi nafanya vitu vikubwa. Hicho tu ndo waga natamani kuona msanii ambaye ananipa changamoto.
Lakini bifu, mimi bifu sichukuliaje kama ni sehemu nzuri ya kukuza mziki. Kwanza ni ushamba. Nitoe tu mimi hivyo. Kwa sina bifu na msanii yoyote, mimi wasanii wote ni rafiki zangu. Tunafanyaga kazi, tunawasiliana. Labda kinani tu ki challenge ndio wanatamani japokuwa sijaona. Yeah, ila natamani.
Okay. Kwa hapo umesema kwamba hujaona, inamaanisha kwamba kwa ukanda huu hujaona mtu wa kucompete naye, wewe ndo the king mwenyewe.
Yeah. Of course sijaona, why? Kwa nini niseme uongo? Sijaona mtu wa kucompete naye. Kama yupo ajitokeze tufanye kazi basi. Mashabiki ndio waga wanaamua, lakini ukisema kucompete, napoongea kuhusu kucompete maana twende level moja. Kwa mfano natolea mfano kwamba Alikiba na Diamond wanapokuwa wamecompete, wawe ukiangalia hata uwezo wao wa kuimba, mafanikio yao, mambo wanayofanya vinaendana endana.
Yes.
Lazima ndio mtu uweze ukamchukua msanii mdogo kama mimi hapa ukamcompete na Diamond, utakuwa unamshushia hadhi.
Yes.
Kwa hiyo lazima umchukue mtu ambaye kidogo wale watu wana potential vinaweza endana. Ndio maana nasema kucompete kunahitaji levels. Hivyo.
Okay, hiyo imekaa poa sana eh. Umesikia hiyo kutoka kwa ABBYVANNY bwana, anasema kwamba kwa Lake Zone huku bwana hajaona msanii wa kumtisha. Kwa hiyo wewe kama ni artist unafanya kazi njema, njoo uongee na bro bwana hapa, mfanye kazi muweze kufikisha Lake Zone brands mbele zaidi.
Yeah. Yeah.
Okay?
Sure.
Tukibaki kwenye swala la industry ya muziki, ni hapa hapa karibuni tumeona kuna ukimya kidogo umetawala kwenye akaunti yako ya YouTube, labda ni lini una expect kuachia ngoma nyingine?
Yeah. Yeah. Na mipango yangu ya siri, ya siwezi kukwambia muda mwafaka nitaachia ngoma lini, nitakuwa muongo.
Ndio?
Kwa mpaka mipango yangu ile itapokamilika, kwa sababu na plan ya kufanya vitu vikubwa sana. So inahitaji muda kidogo na mikakati ya maana ile. Nataka nijitoe kutoka kwenye hii level niliyopo niende kwenye level nyingine. Kwa hiyo kuna mikakati yangu nimejiwekea, ndio maana niko kimya, lakini kimya changu sio kibaya, ni kimya kizuri. Na mara nyingi huwa naongea hata na mashabiki zangu wavumilie tu, muziki mzuri haufagi. Mtu kuna muda mtu akikaa kimya anakuja na vitu vizuri. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay.
Lakini haitopita mwaka huu, lazima niachie kazi ambayo ni kali ya kwenda. Hiyo ndio ni promise.
Okay, nilikuwa nataka nikuulize hapo. Kwa hiyo mashabiki zako hatupati ngoma mwaka mzima unaisha?
Hapana, zitatoka hata ngoma mbili mpaka tatu ikiwezekana.
Okay.
Lakini hapa karibuni kidogo wanabidi wawe na subira. Yeah.
Ah, hiyo imekaa poa sana. Kwa hiyo mashabiki wa ABBYVANNY mtegemee makubwa, kazi kubwa mtegemee mwaka huu hapa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Hiyo ilikuwa ni industry ya muziki bwana.
Yeah.
Tuje kwenye real life huku hivi bwana. Ushawahi kuambiwa sikupendi labda na mdada ukaambiwa hakuhitaji hakupendi?
Yeah.
Unaweza ukatu explain? Tupe background kidogo basi.
Nishaambiwa, lakini nilishaambiwa na mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano way back.
Okay, unaweza ukamtaja kwa majina labda anapopelekea kwenye social media.
Yeah, of course. Jina lake nitalihifadhi kwa sababu si kitu kizuri.
Ah, ungetuambia tukamjua tu.
No, sasa hivi ni mwalimu.
Okay.
Na sababu ya msingi iliyosababisha mimi nikaambiwa sikutaki na kila mtu achukue maisha yake.
Yes.
Tulipishana kidogo kwenye issue za plani za maisha na maadili. Yeye alikuwa Muislamu na mimi ni Muislamu. Of course mimi ni mwanamuziki, la hapendi kuwa mimi ni mwanamuziki. Nikamwambia hilo kwa hilo huwezi ukanizuia. Siwezi kuacha muziki kwa sababu yako. No, siwezi, hicho sahau. Na pili alikuwa anataka niwe mwanaume ambaye wa ndoto zake. Sasa tofauti kuna zile character za mwanaume wa ndoto yake, sijui nilikuwa sina misi, sijui maeneo makubwa makubwa. Kwa hiyo alikuwa anataka mwanaume ambaye sijui yaani mtu tofauti na mimi nilivyo. Mambo yasiyokuishi kama sijui celebrity, sijui msanii, sijui nini au public figure, hivyo nitoke huko niwe mtu ambaye ni kawaida kabisa, ambaye unaweza kupanga maisha ukaenda mbele.
Yes. Yes.
So ilikuwa ni ugomvi, ugomvi, ugomvi kila siku.
Okay.
Wakati huo alikuwa anasoma chuo Dar es Salaam.
Mm.
Yes, of course na mimi nilikuwa naenda Dar es Salaam mara nyingi kwa sababu yake, lakini nilikuwa nakaa Mwanza kipindi hiko.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo niliporudi, kuna kipindi nienda Dar es Salaam tukakorofishana, tulikutana, tukaongea, nikamwambia kabisa wazi kwamba mimi mambo yako mimi siyawezi. Mambo sio niache sio muziki nikafanya sio nitafute kazi sio nifanye nini. Mimi nilikuwa najua sana kwamba kuna kazi kuna nini, lakini mimi nimechagua kazi yangu ni muziki na mambo yangu baadhi mengine nayajua. Ndio maisha yangu nitakayoishi. Hiyo nimeshaweka. Hakuna wa kunibadilishia, awe mama, awe baba, awe nani, nobody. Ni mimi mwenyewe. Tukauziana, akaniambia niache bwana sijui nini. Nikaondoka nikarudi Mwanza. Nimekaa kaa Mwanza, kimya kikatawala pale baada ya kelele nini.
Okay.
Mimi nikaja kushangaa mwenzangu amenitumia tu message. Sikutaki, endelea na maisha yako na mimi nikae na maisha yangu.
Ah, okay.
Kwa hiyo mpaka kuanzia sasa mimi na wewe mahusiano hatuna.
Haikukuaffect kidogo labda kwenye
Of course ilini affect kwa sababu nilikuwa kwanza nikwambie tu, ndio alikuwa yani msichana wa kwanza mimi kumpenda. Wa kwanza ile kwamba nimempenda, najua kupenda eti kiutu uzima nampenda huyu ndo nimempenda.
Ndo first kabisa.
Ndo first lady kabisa kwenye maisha yangu kwamba nikaipenda. Hata kama wakifungua moyo wanajua kwa sababu nilimpendaga yeye wa kwanza.
Okay. Yes.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kwanza. Kwa mtu wa kwanza lazima akuumize. Huyu ananiwaziaje? Lakini nashukuru Mungu amenipa moyo ambao mimi huwa nikitoka hapa nimeenda nje nimeshasahau. Huwa naweza kujiponya mwenyewe. Huwa sitakaje kumzingatia mtu mpaka niletee pressure, sijui magonjwa ya moyo, sijui nini. Nikasema anyway ndo labda bahati yangu ilivyoandikwa kwamba huyu aende huko na mimi niende kivyangu, nitakutana na wakwangu ambaye tunawezana. Of course na ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo nikaachana naye hapo kwa kuachwa, lakini mimi ndio niliachwaga hivyo.
Okay. Ah, pole sana kwa hicho kitu happen kwenye maisha yako.
Aya. Asante.
Na tukija kwa sasa hivi sasa kwenye mahusiano, una bidada yoyote yule ambaye upo naye kwenye relationship sasa hivi ambaye tumtambue shemeji yetu bwana?
Yeah. Yeah, yupo. Yupo, yeah, yupo.
Unaweza kumweka wazi na sisi tuwe tunapita hata kwenye ukurasa wake nini, tuna show love kama mashemeji.
Ah. Bahati mbaya hatumii mitandao ya kijamii.
Ah,
Umeona? For sure I'm telling you, hatumii.
so umechukua mtoto wa dini sana.
Hatumii kabisa, so mpenzi ni yeah, of course anapenda mambo ya dini, alafu ni mwanamke fulani ambaye anapenda mambo ya maisha. Yaani yeye akili yake inawaza kwenye tutoke hapa twende sehemu fulani.
Sehemu fulani
Of course she's my future wife, nisiseme uongo. Hapo mimi kila mtu ana sehemu yake anapojipata, na mimi hapo ndo nilipojipata.
alipojipata.
Lakini ndio hivyo, hatumii mitandao mwanamke wangu kabisa. Hata ile habari ya kuniangaliaga hata mimi huko sijui tugombane kisa mitandao, sijui nimefanyaje huko, sijui wala mimi sionagi huo ugomvi, sijawahi ku experience kwa sababu ya mwanamke jinsi gani amejiweka.
Okay, hiyo imekaa poa sana. Okay, usisahau pia kudondosha comment hapo bwana, usisahau like pia kushare tuweze kufika mbali. Okay, ABBYVANNY bwana, tukija kwenye swala la turudi kidogo kwenye industry ya muziki because wewe ni msanii, labda kuna management yoyote ilishawahi kukufuata au labda upo kwenye management mpaka hivi sasa ambayo inakuongoza kwenye kazi zako za muziki ili kuweza kukufikisha sehemu fulani?
Yeah. Mpaka sasa hapa mimi sina management, niko mwenyewe nakomaa ni aina, lakini way back nilishaikuwa na manager kama watatu.
Okay.
Yes.
Unaweza ukatupa list kidogo ya majina yao?
Wa kwanza anaitwa Meneja George, wa pili alikuwa anaitwa Sebastiani, na watatu anaitwa Musa.
Okay.
Wakati naanza since naanza muziki nilipotoaga tu ngoma nikapataga meneja huyo alikuwa anaitwa George. Kwa alikuwa anani manage. Bahati mbaya yule alihama nchi.
Okay.
Alihamia huko Mozambique. Alikuwa anafanya mambo ya dhahabu dhahabu. Aliniahidi kwamba atarudi. Mpaka leo namsubiri na hajawahi kurudi.
Bosi akaondoka. Oh, pole sana.
Labda atarudi, asante. Lakini sina baya naye, hatukukosana. Kizuri katika meneja wangu wote, hakuna niliyokosana naye hata huyo.
Hata mmoja.
Yeah, kilichotuachanisha mimi na wao ni changamoto zao binafsi ambazo mimi zilikuwa nje ya uwezo wangu, sijui mpaka leo.
Okay.
Yes. Walikuwa wananiahidi kwamba nitafanya baada ya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nikamwamini baada ya kukaa, kwa mfano meneja wa mwisho anaitwa Musa, huyo tulisaini mpaka mikataba ya kufanya kazi.
Okay.
Lakini akakaa kimya na yeye alienda kwenye shughuli zake nafikiri. Alienda kwenye shughuli zake akaa kimya. Mimi nikaona bana ananichelewesha. Alikuwa amenipa limit kwamba nisifanye kazi, nikae tu nitulie, niwe. Ndio maana kuna kipindi nilikuwa kimya sana, sitoi ngoma, sitoi nini, lakini nilikuwa chini ya management.
Yes. Kumbuka kabisa.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa nimeambiwa nisitoe kazi, kuna mipango tulikuwa tumejiwekea. Of course imeenda muda ikakaa karibia mwaka. Of course nikaenda, imekaa kama mwaka mzima umepita. Nikaona huyu mtu mbona kama ananichelewesha kiukweli.
Yeah.
Sioni nani movement yoyote ya hatufanyi chochote.
Nakuchelewesha kufika malengo.
Yale yote tulioahidiana imekuwa kama story, nimeacha kwenye karatasi basi. Nilichoamua nikaenda nikaterminate mkataba kule kwa mwanasheria.
Ndio.
Nikasema mimi nataka niende nifanye tu mambo yangu. Na ilikuwa of course before hata sijaachia hiyo kazi ya Platinum si nini.
Yeah.
Yeah.
Haikukuletea effect yoyote? Labda tunaona mikataba imekuwa ikiwa Ukiwagombanisha watu au ukiwapa watu utata katika maisha yao, wewe kuku affect chochote?
Haikuni affect chochote kwa sababu pale mkataba wetu tulikuwa tumefunga ndio kwanza tunaanza kazi. Hakuna jambo lolote ambalo la kimaslahi ilikuwa linahusika labda tumepata mahela sijui nini.
Yes.
Mimi niliona tu ananipotezea muda, nikampigia mwanasheria nikamwambia bana, mimi nataka ni terminate mkataba. Mwanasheria akamrejea bosi, bosi akasema kama ameamua kuterminate mkataba kwa sababu hajatumia hela yangu kubwa ya kimuziki. Tofauti na basi mambo mengine alikuwa anani kama yeye mwenyewe kwa upendeleo wake alikuwa kama kuna hela ananipa, ananizingatia, sio nini, sema Mungu ashaninunulia hata simu.
Zingatia. Okay.
Ilikuwa ni juu yake yeye mwenyewe. Kwa akaona anyway kama dogo ameamua hivyo afanye kwa sababu na mimi mambo yangu pia yamenibana hapa. Sijui hata inakuwaje. Mwache atoe akafanye akapambane. Kama siku nitarudi vizuri, tutarudi tena tutatengeneza mkataba mpya, nitaendelea na kazi.
Endelea na kazi.
Tulia, yani ilikuwa ni very friendly, hakuna ubaya, hakuna chochote. Kwa ndo maana niko hapa, hakuna effect yoyote nikiwa pale.
Okay, hiyo imekaa poa sana. Unajua kutengeneza ugomvi na watu sio vizuri kabisa.
Yeah.
Pia wewe mtazamaji usipende kuweka ugomvi na watu bwana, hujui kesho yako eh.
Sure.
Okay, tukija pia kwenye industry ya muziki hapa Tanzania, Bongo Flava, tumeona kuna management nyingi hapa, kuna Wasafi, kuna Kings, kuna management nyingi kinoma yani.
Yeah.
Ikitokea umepata shavu lolote kati ya hizo management, ni management ipi ambayo itakuwa ya kwanza kabisa? Tuseme umepata shavu kutoka Kings Music, umepata shavu kutoka Konde Music, kutoka WCB, kati ya hizo record label utawahi kwenda wapi maybe?
Ah, swali lako la mtego kwa kweli. Lakini nitalijibu hivi, yani kulingana na uhitaji wa management. Management itakayokuwa imeonyesha kuhitaji zaidi ndio nitaenda huko.
Ndio. Okay, sasa imetokea zimekuja zote tatu.
Sitachagua.
Pop! Hii hapa.
Zimekuja zote tatu.
Simu umepokea hii hapo. Unaenda wapi bro?
Ah, of course nitaenda WCB.
Okay. Kijana mpya WCB, msubirieni huyo. Mimi nawaahidi mtanambia.
Ah, yeah.
Okay. Hiyo imekaa poa sana na mimi nikutakie blessings kinoma katika hustling ya muziki.
Yeah.
Na tukija kwenye physical appearance bwana.
Yeah.
Hapa studio, ukija hapa studio bwana, kuna challenge unapata.
Yeah.
Challenge ambayo utaanza nayo ni drip check. Okay, nataka tupige drip check hapa, tupo studio JAHALIA TV.
Yeah. Yeah.
Nataka utupe cost ya kodi ulizoumiza kuanzia juu mpaka chini, na ni watu gani ambao wanakusponsor au ni designer gani ambaye yuko under management yako, kwamba nikimcall designer fulani anani dress up napata, na nikiwa naenda kwenye shows kwenye nini yeye ndo anatuambia hapo kwenye nywele hapo hivi umecost bei gani?
Mpaka chini.
Naona nywele zinang'aa, umezingatia kinoma.
Ah, yeah, of course nywele kuna saluni yangu moja iko mitaa kati pale, anaitwa jamaa mmoja kinyozi anaitwa Mahmud.
Okay.
Nanyoa kwa shilingi 5,000, unapendeza tu vizuri.
Okay.
Yeah.
Shilingi 5,000 kwenye nywele.
Yani vizuri tu ni kunyoa tu pembeni mu.
Okay, kwenye naona kuna glass hapo hivi zinawaka hizo.
Ah.
Ulichukulia bei gani zenyewe?
Glasi zenyewe ni 10,000. Yeah.
Okay, 10,000 kwenye glass.
Yeah.
Na pia tunaona unatakata bwana, unaenda unachukulia, unapiga scrub sehemu gani au una cost bei gani kwenye kusafisha sura?
Scrub ni pale pale kwa Mahmud, anafanya shilingi 10,000 scrub.
Okay.
Kwa ukienda kunyoa 5,000 hiyo, 10,000 umeweka na super black 20,000.
Okay.
Unatoka safi kabisa unang'aa. Yeah, yeah.
Imekaa poa. Okay, tunakuja kwenye jezi hiyo, tunaona uzi huo, uzi umezingatiwa kabisa.
Yeah.
Geita Gold eh.
Ya uzi wangu wa timu ya nyumbani, si unajua?
Naona mzalendo kabisa yani.
Ya mzalendo kabisa. Uzi wa Geita Gold bwana unauzwa shilingi 35,000.
Ndio.
Yes, ndo bei yake na ndo nilinunua hivyo.
Yes, 35,000. Naona shingoni unang'aa, kuna necklace hiyo. Necklace umechukulia bei gani?
Yes, of course necklace ni 40,000.
Okay, inaonekana ni OG kabisa.
40,000 ya OG kabisa. Yeah.
Okay, tunakuja kwenye mikono. Tunaona mikono haijakaa kinyonge bwana.
Haijakaa.
Okay, kwenye kuna saa na kuna bracelet. Hapo ulichukulia bei gani?
Yeah. Bracelet inaendana na hii necklace. Bracelet yake ni 20,000.
Okay, ulichukulia kwa pamoja.
Ya, yenyewe ni 20,000 tu peke yake.
Okay.
Hii ni kwenda uzwa hivyo. Saa na yenyewe ni 20,000 hapa, na yenyewe ni kwa Dar es Salaam. Ni kwa Geita sijajua ni bei gani.
Okay.
Yeah.
Naona kuna jeans hapo, jeans special kabisa. Chukulia kwa bei gani yenyewe?
Jinsi 30,000. Bei zetu za kawaida kabisa.
Okay.
30,000 ya kupendeza.
Okay, bei ya kawaida kwa kipato cha $1 ni kipengele.
Yeah.
Okay.
30,000, yeah.
Tukija kwenye chini kwenye miguu, umeona miguu imekaa unyama kabisa hii.
Yeah,
Chukulia bei gani?
hizi Crocs bana tunanunua 20,000 tu.
Okay.
Vibobo fulani tu vya kutokea, vya kistar.
Vya kistaa, wanavaa mastaa hiyo. Kuna watu wana vita vya kama vya Jaiva.
Yeah. Vya Jaiva, yes, of course.
Okay. Hiyo ilikuwa ni drip check bwana ya JAHALIA TV, na pia nikukumbushe kuendelea kusubscribe hapo, usisahau kulike, kucomment na kushare ili tuweze kupata taarifa, information mbalimbali kufikisha kwa wenzetu. Okay bwana, leo tupo studio bwana, tupo na msanii wa kanda ya Ziwa kutoka Geita, ABBYVANNY bwana, na tumepiga stories kibao na ameshow love, ameshow respect kwa mashabiki zake. I hope umeenjoy kinoma noma yani. Na nirudi kwako ABBYVANNY.
Yeah.
Na kwa industry unavyoiona, naamini ushakutana na DM nyingi kwako.
Yeah.
Na ni unashauri vipi vijana ambao wanataka kuwa kama wewe? Tunaona kwa Lake Zone wewe ni icon.
Yeah.
Branding unayo kubwa. Unawashauri vipi vijana ambao na wao wanataka kuwa kama wewe, ambao wana dreams za kuwa na role model kama wewe, unawashauri vipi yani?
Yeah. Kikubwa kupambana kwa kweli. Kama una ndoto, unataka upambanie, uweke juhudi, uwe mbunifu, afu usisahau kitu kimoja kinaitwa nidhamu na uvumilivu.
Yes. Kabisa.
Yes, ukiwa una nidhamu, nidhamu inakufikisha sehemu yote. Pamoja unaweza kuwa na talent kubwa, sijui una muonekano mzuri, sijui nini, lakini kama huna nidhamu huwezi kutoboa. Kwa hiyo nidhamu ipo kila sehemu, ni maisha ya kawaida, muziki, kwenye siasa, watu wanahitaji nidhamu. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu utakuwa ni favorite sana, unapendwa na watu, kila mtu atakusupport, watu watakusikiliza.
Kabisa.
Kwa hiyo nawashauri hivyo vijana wadogo, wadogo zangu ambao wanatamani tufike sehemu kama mimi nilipo au zaidi ya mimi nilipo. Ni hicho tu, wawe hivyo, waishi katika misingi hiyo na kumwamini Mwenyezi Mungu, unafika popote, inawezekana.
Okay, tukija na swali la kizushi hapa kwako bwana. Ni unajua kwenye maisha kila mmoja ana starehe yake, kila mmoja ana kitu anachokipenda kukifanya na asipokifanya maybe anakuwa hana amani ya moyo.
Yeah. Yeah.
Wewe kwako wewe starehe yako ni ipi?
Starehe yangu kubwa mimi ni kucheza game PlayStation.
Okay.
Hiyo ndo starehe yangu kubwa kweli. Na mimi nikichukua siku ngapi sijacheza PlayStation, I feel like just going to die. Kwa hiyo ni kitu changu ambacho nachokipenda sana sana sana.
Okay.
Yeah, ndo starehe yangu kubwa na hata watu wanajua. Mtaani ukinitafuta tafuta, wewe njoo kwenye ma PlayStation utanipata tu. Ndio maeneo yangu hayo.
Okay.
Hicho.
Hiyo imekaa poa sana. Okay. Bwana, leo tulikuwa studio na mwanetu ABBYVANNY, na I hope that umeenjoy kinoma noma, na nipende kumshukuru kwa time yake ambayo ameweza kuachia kuwa pamoja nasi hapa studio.
Yeah.
Pia nitoe shout out bwana kwa Code 56. Code 56 bwana, wapo Geita, wapo mitaa ya Bomani. Ni duka la nguo, wanakupatia nguo design yote. Ukiona ukitaka kudrip kama mimi, ukitaka ma jeans, ma t-shirt, ukitaka sandals mbalimbali, nenda ufika Code 56 pale utapata kodi za kutosha. Kodi zinaongea bwana. Epuka matapeli. Code 56 ndio chimbo la wanyama. Okay, pia nitoe shout out kikubwa kwa Behind the Scene Brothers Branding ambao wameweza kufikisha kipindi hiki na wameweza kubrand kipindi hiki, na nitoe shukrani kwa wote mliokuwa mkitazama kipindi hiki, na niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. I go by the name David Malume. Yeah man, unaweza kunipata kwenye social media, Instagram @malume_05. Na kabla hatujaondoka, ningeomba nimkaribishe bro aseme neno la mwisho hapa, na pia unaweza kupata wapi kazi zake na introduce kidogo kuhusu kazi zake. Yes, anaweza kupata vipi?
Yeah, mimi nafahamika mitandaoni na akaunti zangu kama Instagram, YouTube, Boomplay, Audiomack. Huko kote kazi zangu zinapatikana kwa jina la ABBYVANNY. Kwa nenda Instagram ka search ABBYVANNY. Nenda YouTube kuna video zangu kule nimeweka za nyimbo zangu utaona, subscribe kwenye account yangu. Ukienda Boomplay, ukienda Audiomack kule unaweza ukastream Kazi zangu zipo katika digital platform zote. Nakukaribisha sana wewe shabiki yangu mpenzi kabisa. Asante.
Okay, hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho kutoka kwa ABBYVANNY bwana. Okay, na pia niendelee kunote kwamba amesema mwaka huu anaweza kachia ngoma mbili tatu hivi. Kwa wewe shabiki wa ABBYVANNY, stay tuned bwana. Na pia wasanii wa Lake Zone, changamoto hii hapa hivi, ukitaka kushindana naye mDM bwana, okay? I go by the name of MALUME, I'm out. Yoja.